Shukran sana kuendelea kuwa nasi katika Duniani Leo, na hivi sasa basi naungana na mwenzangu Kenneth Bwire kwa ajili ya kutupatia habari za dunia ambazo zinaendelea kote ulimwenguni. Vipi Bwire, umejiandaa vizuri kwa habari za dunia?
Haya, salama. Katika habari za dunia, Maria, ni kwamba mashambulizi sita ya mabomu yametokea katika mji mkuu wa Thailand, Bangkok, wakati wa mkutano mkubwa kati ya maafisa wa usalama na wajumbe wa ngazi ya juu. Hakuna majeraha mabaya yameripotiwa, lakini kuna watu wachache wamelazwa hospitalini. Mawaziri wa mambo ya nje wanakutana Bangkok katika mkutano unaohudhuriwa pia na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo na mwanadiplomasia wa ngazi ya juu wa China Wang Yi, miongoni mwa maafisa wengine wa kiukanda na dunia. Mashambulizi yote sita mabomu yametokea mbali kidogo na sehemu ya mkutano. Serikali imeanza uchunguzi kuhusiana na mashambulizi hayo, wakati hakuna kundi limedai kuhusika. Jeshi la Uingereza linakarabati bwawa kubwa la maji katika mji wa Derbyshire katikati mwa Uingereza, ambalo sehemu yake imeanguka na kuwa katika hatari ya kupasuka kabisa na kusababisha mafuriko katika mji mzima. Zaidi ya wakazi 1,000 wa Welbridge wamehamishwa sehemu nyingine baada ya bwawa hilo kuharibika vibaya kufuatia mvua nzito iliyonyesha hivi karibuni. Maafisa wameonya kwamba bwawa hilo lenye hifadhi ya maji katika sehemu ya juu ya mji huo lilikuwa katika hatari ya kuanguka na kuhatarisha maisha ya watu. Helikopta ya jeshi la Uingereza imetumika katika kusafirisha vifaa muhimu vya ujenzi kukarabati bwawa hilo, huku wahandisi wakiendelea kupunguza kiwango cha maji kutoka kwa hifadhi yake. Mvua kubwa iliyonyesha wiki hii kwa muda wa saa moja ilisababisha mafuriko ya muda katika sehemu kadhaa kaskazini mwa Uingereza na kusababisha madaraja kuporomoka sawa na barabara kufungwa. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo amekutana na wenzake wa Japani na Korea Kusini katika mkutano unaoripotiwa kukosa maelewano kiasi cha mawaziri hao wa mambo ya nje kukosa kupeana mkono baada ya mkutano. Lengo la mkutano lilikuwa kutatua mgogoro unaoendelea kati ya washirika hao wawili na muhimu wa Marekani. Waziri wa mambo ya nje wa Japan Taro Kono na mwenzake wa Korea Kusini Kang Chung walikataa kusalimiana baada ya mkutano, bila kila mtu akiondoka moja kwa moja punde tu baada ya mkutano. Mkutano huo umefanyika wakati uhusiano kati ya Japan na Korea Kusini umeingia doa baada ya Japan kupunguza hadhi ya biashara ya Korea Kusini. Na idara ya kuzima moto ya San Diego hapa Marekani imesema moto mkubwa umeteketeza karibu ekari 500 za msitu katika sehemu hiyo. Watu wamehamishwa kutoka mji jirani wa Otay Mesa, huku maafisa wa kuzima moto wakionekana kufanikiwa kuuzima moto huo. Hakuna vifo vimeripotiwa wala nyumba kuchomeka hadi wakati wa kuandaa taarifa hii. Mary?
Safi sana Bwire, asante kwa habari hizo za dunia. Na baada basi ya kazi kubwa ya kujidamka asubuhi, bila shaka umejiandaa na weekend, umejiandaje?
Ndio matayarisho ya kuingia ligi kuu ya Uingereza, atakwambia Idi baadaye. Mimi naangalia zile mechi za awali za kujitayarisha katika michuano hiyo. Sasa matayarisho yangu ni kukaa kwenye runinga na kutazama wanavyojiandaa.